Limewataka wananchi kuendelea kuheshimu sheria za nchi na kujiepusha na vitendo vya aina yoyote ile ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wa raia na mali, ikiwemo maandamano yanayopangwa kufanyika bila kufuata utaratibu. Victoria Robert ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa operesheni na mafunzo Paulo Chagonja amesema jeshi la polisi halitasita kuchukulia hatua mtu ama kikundi chochote kitakachoonyesha viashiria vya uvunjifu wa sheria ama kutaka kuvuruga amani ya nchi. Aidha, jeshi la polisi limewapongeza wananchi na wadau mbalimbali wa usalama ambao wametoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba amani ya nchi inadumu katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mpaka tunapoelekea katika kusherehekea kuapishwa kwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza, maombi mengi yaliyopelekwa kwa ajili ya maandamano yalikuwa yako chini ya yale masaa ambayo yanakubalika kisheria kuwakilisha taarifa ya maandamano kwa mkuu wa polisi wa eneo lile. Kwa hiyo hapo tu maombi hayo yakakosa sifa, na kwa misingi hiyo yalikataliwa na polisi.
Chagonja amesema jeshi la polisi limejipanga vyema kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaimarishwa. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.